Somo langu linaitwa mipaka ya kiuchumi. Hebu kanisa zima sema namna hiyo. Hiyo sio sauti, sema sauti ya ushindi. Sema mipaka ya kiuchumi. Mipaka ya kiuchumi. Mipaka ni nini? Au mpaka ni nini? Sema amina. Nimesema somo langu linaitwa mipaka ya kiuchumi. Mpaka ni nini? Mpaka ni alama ambazo zinaonyesha umiliki wako utaishia sehemu fulani. Mpaka ni mahali ambapo ni alama inayoonyesha kwamba wewe haki yako ni kumiliki hapa mpaka hapa, uruhusiwi kuvuka hapa. Sema amina kubwa pate kubarikiwa. Mipaka ni ile hali ya alama inaonyesha kwamba wewe utamiliki hapa, utamiliki hapa, utamiliki hapa, lakini hapa hautavuka. Sema tena amina. Leo nimekuja nimekuombea hapa. Yeyote aliyekuwekea mipaka ya kiuchawi ipate kung'oka kwa jina la Yesu. Aliyekudhibiti kwamba hautavuka kimafanikio, aende ashuhudie unavuka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, piga makofi mengi kabisa. Sema amina.
Amina.
Watu wengi wamewekewa mipaka ya kiuchumi, wamelimitiwa kwamba huyu hawezi kuvuka kiwango hiki cha kumiliki. Watu wengi wamewekewa mipaka, hata akifanya biashara kwamba faida yake haitavuka kiasi fulani. Na kweli ile mipaka ulimwengu wa roho inaishi, unashangaa uvuki. Lakini leo Yesu amenituma nije nikutangazie uvuke kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekuzuia mahali akakuwekea mipaka ya kufeli, leo unaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Ninaiona mipaka ulimwengu wa roho, ninaiona mipaka ulimwengu wa roho inaenda kuvunjika, watu wanaenda kuvuka kwa jina la Yesu.
Wewe sema
Sema amina.
tayari. Amina.
Kuna familia kuanzia babu hajawahi kujenga nyumba, bibi amekaa kwa nyumba za kupanga na yeye yuko kwenye nyumba za nini?
Ndio. Ndio. Wote ya kupanga.
Za kupanga.
Yes.
Kumbe ni mipaka ya kichawi imewekewa pale.
Hapo ya kiuchawi.
Mipaka nini? Ya kichawi imewekewa pale.
Amina.
Kuna watu baba alikufa hajanunua hata baskeli, na yeye bado yuko vile vile.
Yes.
Yaani kwenye familia yao ni watu wa kuteseka.
Kabisa.
Leo Yesu akutoe pale kwa jina la Yesu. Kilichonileta hapa ni kuja kuvunja ile mipaka waliosema hautainuka.
Ndio. Yote. Ndio.
Mimi ninafuta na sasa.
Wewe piga makofi ya nguvu tena kwa Bwana. Tayari.
Kuna watu wamewekewa mipaka.
Yes.
Anasema familia yao haitajenga. Sema amina.
Amina.
Wazazi hawakujenga, mababu hawakujenga, mabibi hawakujenga, na yeye hajajenga tena.
Ndio. Yes. Yes. Hapo. Amina.
Kila akitamani kujenga anaanzisha fedha nyingi, lakini fedha zikifika tu mahali anasema ninunue kiwanja, linaibuka tatizo pale pale pa. Anashangaa fedha zimepukutika.
Amen. Amina.
Anasema nataka ninunue hata bodaboda. Sema amina.
Amina.
Anasema nataka niweke hizi fedha ninunue bodaboda.
Yes.
Lakini kwa sababu ulimwengu wa roho amewekewa mipaka kuto kukamata vitu vya thamani, anaweka ile fedha, ikifika mahali na karibia kutimia, mtoto anaumwa, fedha inatawanyika yote pale pale.
Hey. Ndio. Amen.
Amina.
Inua mikono yako hadi kule nyuma. Inua mikono yako namna hii. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ile mipaka niliyowekewa, ile mipaka niliyowekewa ya kutokusonga mbele, kuanzia leo, ile mipaka ninaipiga na kuing'oa kwa damu ya Yesu.
Ile mipaka niliyowekewa, ile mipaka niliyowekewa ya kutokusonga mbele, kuanzia leo, ile mipaka ninaipiga na kuing'oa kwa damu ya Yesu.
Kama upande wa mama waliniwekea mipaka, upande wa baba wameniwekea mipaka, kuanzia sasa hivi ninaivunja vunja kwa jina la Yesu.
Kama upande wa baba waliniwekea mipaka, upande wa baba waliniwekea mipaka, kuanzia sasa hivi ninaivunja vunja kwa jina la Yesu.
Alafu piga makofi ya juu. Piga makofi mengi ya juu hadi kule nyuma tena. Sema amina.
Amina.
Kuna mtu biashara yake inaanza vizuri sana. Anaanza biashara inaanza kuinuka, inaleta wateja wengi sana.
Ndio. Yes.
Anashangaa anauza anapata faida.
Yes.
Lakini kwa sababu ulimwengu wa roho amejengewa mipaka, ile biashara italeta faida miezi miwili mitatu, inapukutika pale pale.
Yes. Hapo.
Sema amina.
Amina.
Unaanzisha biashara inainuka, unapoongeza mtaji tu namna hii, maroho ya ufilisi yanaingia pale, yanakupukutisha, unabaki sifuri.
Yes. Amina.
Unabaki nini?
Sifuri.
Unabaki sifuri.
Kuna mtu anaanza, mchumba anaenda anamtongoza binti, nimekupenda nataka nikuoe, na kweli ni mwanaume sahihi kabisa, lakini kwa sababu familia yao amewekewa mipaka, hakuna kuolewa, yule mwanaume atakula kona tu.
Yes. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Hata ukilazimisha kuolewa, utazalishwa, watakuacha.
Yes.
Kwa sababu gani? Umewekewa mipaka. Leo ile mipaka inavunjika kwa jina la Yesu.
Yes.
Kama aishivyo Yesu wa Nazareti aliyesema kwake hakuna jambo lililo gumu, na mimi namkabidhi mipaka ya ukoo wenu.
Ndio. Ndio.
Kama ni mababu walikuwekea mipaka, waende wapigwe kwa rangi zote.
Wote.
Yes! Nisikilize, hata uwe na elimu kiasi gani, lakini kama mipaka inaishi ndani yako, utaishia kwa sifuri.
Yes. Amina.
Watajenga wengine, wewe hautajenga.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Hata uwe bingwa kufanya biashara kiasi gani, hata uwe mwamba kufanya biashara kiasi gani, lakini kama kuna mipaka ndani yako inaishi, utarudi kwa sifuri tu. Sema amina. Unamhitaji Yesu akomboe mipaka yako, ile hali ya kumiliki ipate kuongezeka.
Amina. Yes, amina.
Maandiko alisema hamtakuwa mikia, mtakuwa vichwa.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Ina maana Mungu akuweke mahali pa juu, ile nafasi ya kustawi iwe ni ya kwako kwa jina.
Yes. Amina.
Maandiko yanasema hivi, hautakopa bali utakopesha.
Ndio. Kabisa.
Na kwa nini hautakopa? Ni kwa sababu mipaka yako ya kiuchumi utakuwa na fedha nyingi sana.
Yes.
Sema leo nakutangazia hapa, nenda kainuke kiuchumi kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Nenda kainuke kimafanikio kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kama familia nzima wanaungaunga, lakini wewe utashangaa unainuka kwa jina la Yesu.
Yes. Wewe ungechapa chapa. Wewe ungesema napokea.
Napokea.
Tayari.
Sema tena amina.
Amina.
Adui anaweza akaloga mipaka yako.
Kabisa.
Ili adui akumalize, hana haja ya kukupa magonjwa wewe.
Amen. Yes, amina.
Ana haja ya kufunga mipaka yako ya kiuchumi.
Amina.
Unanielewa?
Amen.
Ili adui akumalize, hana haja ya kukufungia biashara.
Yes.
Anafunga mipaka, wateja hawaji pale. Kwa sababu gani?
Kabisa.
Mipaka yako ya kiuchumi imefungwa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Sema amina.
Yes, amina.
Amina. Sema amina kama raka. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Unaweza ukafanya kazi miaka mingi, umeajiriwa kweli, ofisi na kulipa mshahara mzuri, lakini kama umefungwa kwenye mipaka kiuchumi, watainuka wanaokuja nyuma yako, watakuacha pale pale. Watapanda vyeo wengine, wewe utabaki pale pale.
Yes.
Watapata mafanikio kwenye ile ile kazi, watajenga, wewe hautajenga. Ni kwa sababu umefungwa kwenye mipaka.
Kabisa.
Lakini leo naamuru Yesu aende afungue mipaka yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Iwe nataka wataki, mipaka inafunguka kwa jina la Yesu.
Ndio. Ay.
Hii inaitwa by power by force.
Yes.
Mipaka yako inafunguka kwa jina la Yesu.
Ay.
Mimi ninavyokuona sio watu wanavyokuona.
Ndio.
Watu wanakuona wewe hauna kitu, lakini nasema unapotoka kwenye ibada ya leo, unaenda kupata vitu vingi kwa jina.
Yes. Ndio. Ay. Wewe ungesema napokea, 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 napokea.
Watu wanapoona biashara yako inaenda kufilisika, wanaposema biashara yake inaenda kuisha, Yesu anaanzisha mwanzo mpya pale pale.
Ndio. Ndio. Amina.
Ninasema hivi, baraka zako za mwezi wa 9 hakuna anayeweza kuzizuia kwa jina la Yesu.
Yes.
Namba 9 ni namba ya kuzalisha. Mtoto anakaa tumboni mwa mama yake siku ngapi? Miezi mingapi?
Tisa.
Miezi 9.
Yes.
Manake namba 9 ni namba ya mafanikio. Na wewe nenda kazalisha mafanikio.
Amina. Ay.
Miongoni mwa watu ambao biashara zao zinaenda kuinuka kwa kasi, ikawe ni ya kwako.
Ndio. Amina.
Miongoni mwa watu ambao maisha yao yanaenda kuinuka kwa kasi, Yesu ainue maisha yako kwa jina la Yesu.
Oh yes. Ay. Wewe sema napokea, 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 napokea.
Napokea, napokea, napokea.
Yes.
Sema amina.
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 Isaya 45 mstari wa 2 na 3. Isaya 45 mstari wa 2 na 3.
Yes.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza.
Ndio. Yes.
Nitavunja vunja vipande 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 milango ya shaba. Sema milango ya shaba.
Milango ya shaba.
Hii milango ya shaba ndio ile mipaka ninayokuambia. Sema amina.
Yes, amina.
Yesu anapokuambia nitaenda mbele yako, manake anaenda kuifuata ile mipaka iliyojengeka mbele yako. Anaenda kuivunja. Sema amina.
Amina.
Na anaenda kupasawazisha chochote ambacho kimekuwa ni ukuta mbele yako.
Yes.
Leo Yesu akiondoe mbele yako kwa jina la Yesu. Ninaona mama mmoja anaenda Inuka hapa, sema amina.
Yes, Amina.
Ninapata nguvu, maandiko yanasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kutia nguvu kwa jina la Yesu.
Yeah.
Sema amina.
Amina.
Zile nguvu za kuvunja ile mipaka ya kichawi, pokea kwa jina la Yesu.
Yeah.
Kama kuna mtu anauza biashara kwa madawa, aende afilisike, wewe inuke.
Yes. Wewe sema yes.
Haiwezekani mtu wa kichawi auze alafu unayemtegemea Mungu biashara iwe ngumu.
Hapo. Hapo sasa.
Amina.
Haiwezekani. Sema amina.
Amina.
Haiwezekani wewe unayesali maisha useme magumu, alafu wanaoenda kwa waganga ndo waenjoy. Leo nabadilisha kibao. Sema amina.
Amina.
Yeyote aliyefunga maisha yako, zamu yake akafunga mara saba. Yeyote aliyekushusha, wewe unapoinuka yeye anashuka kwa jina la Yesu.
Amina.
Yeyote aliyekugandamiza, Bwana unapotoka wewe, anagandamizwa yeye.
Ndio. Yes. Yes.
Nisikilize, kazi mojawapo ya Mungu wetu ni kufanya maadui zetu wapigane.
Amina.
Sikia neno la hekima kabisa, sema hekima.
Hekima.
Yule ambaye Mungu amembebesha maono makubwa, sema amina.
Amina.
Mwenye maono makubwa, aliyebeba vitu vikubwa nyuma yake, vita yake uwaga pia ni kubwa.
Yes. Yes. Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Yeyote mwenye maono makubwa, mbeba maono, vita yake huwa haiwi ndogo.
Yes. Oh yes.
Kinachotuponza ni nini?
Yes.
Unaanza kulia, oh, mbona kila siku mimi, mbona wale wanaenjoy, wale wanaenjoy kwa sababu walivyovibeba ni vidogo. Wewe vita yako ni kubwa kwa sababu ulichokibeba nini?
Amina.
Ni kikubwa.
Amen.
Hamwezi kufanana. Sema amina.
Amina.
Wale ambao Mungu amewaweka kuwa ndio ufunguo wa kufungua familia zao, vita yao sio ndogo.
Oh yes. Amina.
Vita yao sio ndogo.
Amen.
Wale ambao Mungu amewaweka kwamba hawa ndio watakuwa daraja la kuvusha familia yao itoke chini inuke juu, vita yao sio ndogo.
Ndio. Amina.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Oh yes.
Ukiona unapigwa vita kubwa, usikimbilie kulalamika.
Yes. Yes.
Jiulize, nimebeba nini ambacho kiko nyuma yangu? Ukiona vita yako ni kubwa, usianze kulialia.
Yes. Ndio.
Muulize Mungu, umenibebesha nini?
Oh yes.
Yaweza kuwa wewe ni bilionea ujae kwa jina la Yesu. Nisikilize, siri ya mafanikio anayo Mungu mwenyewe.
Amina.
Siri ya mafanikio ya mtu anayo nani?
Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe. Hakuna anayejua kesho ya mtu.
Kabisa.
Usimdharau mtu usiyemjua.
Kabisa.
Unaweza ukamwona leo hana kitu, amevaa ndala, anavuta ndala namna hii, lakini kesho yake ni ya baraka kweli.
Yes. Amina.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Mungu hutumia mtu kumponya mtu mwingine.
Yes.
Mungu hutumia mtu kumuinua mtu mwingine.
Yes.
Mungu hutumia mtu kumvusha mtu mwingine.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Mungu hawezi kuja hivi kwa maumbile ya kimungu, utakufa. Hakuna aliyewahi kumwona Mungu akaishi.
Amina.
Kwa hiyo ili Mungu akuponye, anaweza akavaa maumbile ya jirani.
Amina.
Usimdharau mtu usiyemjua. Baraka zako pengine ziko kwa huyo.
Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amina.
Usipende kudharau mtu ambaye unamuona tu hivi.
Kabisa kabisa.
Unaweza ukamwona ni kweli ana shida, lakini pengine hatima yako mbeleni inategemea mikono yake yeye. Sema amina. Siku moja Potifa alikuwa amemkamata mtu mmoja anaitwa Yusufu. Alikuwa amemkamata nani? Yusufu, akamweka gerezani.
Yes.
Baada ya kumweka gerezani, hakujua kwamba miaka ya mbele Yusufu atakuwa mkubwa kuliko Potifa.
Hakujua.
Sema amina.
Amina.
Miaka imeenda, mke wa Potifa akamtamani Yusufu, akataka kuzini naye, lakini Yusufu akasema hapana, ninajua Mungu alichonibebesha ni kikubwa.
Yes. Oh yes. Oh yes. Ndio. Yes.
Mateso ya Yusufu ameuzwa, lakini kile alichokibeba kilikuwa ni kikubwa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Hata we Mungu akikubebesha baraka kubwa, vita yako haitakuwa ndogo, lazima utapitia mkusanyiko mkubwa.
Yes. Yes. Amen.
Waangalie wale mabinti ambao Mungu amewapa maono makubwa, lazima vita yao sio ndogo.
Yes.
Hadi ndani ya familia wanakataliwa.
Amina.
Hey, wa kuinuka utakuwa wewe.
Kabisa kabisa.
Ni kweli. Sema amina.
Kweli kabisa.
Usikubali kila unapokosolewa ukabeba yale makoseo kwamba ni kweli umekosea. Hapana.
Amina.
Sio kila anayekusema ni kwamba haufai. Hapana. Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Sio kila anayekusema ni kwamba wewe ni haufai, ni mbaya. Hapana. Mtu mwingine anakusema ili mradi akuhamishe kwenye njia yako ya baraka, akuhamishe kwenye maono yako, ukate tamaa ili usiafikie yale maono yako.
Oh yes. Yes.
Lakini mimi nakwambia songa mbele kwa jina la Yesu.
Amina. Chapa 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 chapa.
Alichokuandalia Mungu ni kikubwa.
Kuandalia Mungu ni kikubwa.
Yes.
Watashindana lakini hawatashinda.
Shinda.
Kwa sababu Yesu amezoea kuweka maadui zetu chini ya miguu yetu.
Oh yes.
Yeyote anayeshindwa namna hii, kuna upako unamweka chini ya miguu yake kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Na Mungu ili akubariki lazima akupitishe pia kwenye moto ambayo ni majaribu.
Oh yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Nilikuwa jana wakati natoka Morogoro narudi hivi, ninaangalia misemo, nikaukuta msemo mmoja unasema wagombanao ndio wapendanao.
Amina.
Nikautafakari ule msemo, wagombanao ndio wapendanao. Alafu nilipotafakari ule msemo nikatikisa kichwa, nikasema aliyetunga hii sentence alikuwa na akili nyingi sana.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Wale wale wanaokukatia tamaa leo, wanaokukatisha tamaa, nisikilize.
Yes. Yes.
Mwanadamu ameumbiwa picha hizi mbili.
Mbili.
Picha ya kwanza ni mbaya, alafu ni mzuri.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa hapo?
Amina.
Hebu sema amina mtu wa Mungu.
Amina.
Sema amina mtu wa Mungu.
Amina.
Mwanadamu ameumbiwa kukosoa kosoa. Anaweza akaona umeanzisha biashara, akasema wewe wa kufanya biashara utakuwa wewe.
Ndio. Utakuwa ni wewe.
Alishindwa mama Kileo, akashindwa katibu, akashindwa fulani, na wewe utashindwa.
Yes. Ndio. Hapo sasa.
Ukiyabeba yale maneno kwamba wamefeli wengi, ushafeli hapo hapo.
Ndio. Kabisa kabisa.
Uchawi wa kwanza ambao adui anamloga mtu ni kwenye fikra zake.
Ndio. Yes, amina.
Sema amina.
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 Na ushindi wa kwanza, mafanikio ya kwanza yapo kwenye kupambanua mambo wakati upo kwenye shida.
Yes. Amina.
Uwezo wa kupambanua jambo ukiwa kwenye nini? Kwenye shida.
Shida.
Watu wengi wameangamia ni kwa sababu alipoingia kwenye shida alishindwa kupambanua ule wakati ni wakati gani na afanye nini, akajikuta ameharibu.
Yes. Ndio. Kabisa.
Amina.
Reaction yako ndio impact yako ya kesho.
Amen.
Ukireact vizuri umetengeneza kesho nzuri.
Yes. Amina.
Ukireact vibaya umevuruga kesho yako mwenyewe.
Yes. Tayari. Amina.
Sema amina.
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 Mama, ukiambiwa mume amekuchiti, usikimbilia kureact kwenda kupasha maji ya moto.
Yes.
Unaweza ukapasha maji ya moto ukamwagia, alafu kumbe hajachiti, umemuunguza baba wa watu na jela ukaenda.
Hapo sasa.
Na akibaki huko akaoa na jirani yako.
Wamama makofi. Hiyo ni dawa, piga makofi, dawa inatembea, dawa inatembea.
Unanielewa?
Amina.
Amina.
Unanielewa?
Yes.
Unanielewa?
Tayari.
Usio mwepesi kufanya maamuzi. Unakuwa kama ni moto wa mabua.
Tayari.
Mtu anayefanikiwa ni yule anayetulia.
Amina.
Bwana atakupigania nawe utanyamaza Ukimya, yani nguvu ya kwanza kumshinda adui ni kwenye ukimya.
Kimya. Amina.
Nataka niseme na mtu, halo.
Amen.
Hello.
Halo. Kuna mtu ananielewa hapa?
Hello.
Halo.
Amina.
Hello.
Unanielewa?
Yes.
Mwana mama, niangalie kwa makini.
Tayari.
Niangalie. Sema amina.
Amina.
Silaha mojawapo ya kumpiga adui ni wewe kunyamaza kimya.
Amina.
Anapokusema mabaya, wewe usifungue kinywa kumsema mabaya.
Amina.
Nyamaza kimya.
Amen.
Anapokutukana, wewe nyamaza kimya. Adui sio mjinga ashindane na mtu ambaye hana kitu. Ameona wewe una kitu ambacho umemzidi, ndio maana anapigana na wewe. Unanielewa?
Amen.
Ukianza na wewe kupigana, unafanana na yule mtu ambaye amekutwa akioga kichaka, kimbia na nguo na yeye anatoka uchi. Nani ataonekana kichaa?
What?
Umenielewa hapo point yangu?
Amina.
Usipende kujibishana kwa maneno kwa maneno. Adui anapokusema vibaya, we nyamaza. Anapokutukana we nyamaza. Alafu ingia kwenye maombi, mwambie Yesu wa Nazareti, umesema kila silaha itakayotumwa juu yangu haitafanikiwa. Mimi nayageuza haya maneno na mpakaza usoni. Anaposema wewe haufai, anashangaa yeye ndo anaanza kukataliwa.
Yes. Amina.
Anaposema utaachika, anashangaa makofi yanaingia kwenye ndoa yake, anafukuzwa.
Yes. Yes.
Yes, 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 yes.
Anaposema biashara yako itafilisika, yeye ndo anafilisika wa kwanza.
Piga makofi, piga, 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 piga. Alafu ukisema napokea, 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 napokea.
Napokea, napokea.
Yes. Moja ya silaha ambayo Mungu anaipenda ni mtu kuwa mkimya.
Ndio. Kabisa.
Fimbo mojawapo ya kumpigia adui ni wewe kunyamaza.
Amina.
Anapokupapasa papasa, we nyamaza. Alafu mwambie Yesu, si unamuona huyu anavyonichokoza? Sema amina.
Amina.
Si unamuona huyu?
Unamuona huyu?
Alafu akija mtu anacheka. Yesu ni wangu.
Ah!
Anaanza kujiuliza, sema amina.
Amen.
Ina maana kumkandamiza kote kule bado anacheka. Sema amina.
Amina.
Anaweza akakupelekea maneno kwa mume wako, akavuruga akitegemea utaachika, alafu wewe ndio unajinyenyekesha.
Yes.
Baby, mapenzi ni ya watu hawa wawili, watatu wasije kutugombanisha.
Wawili. Yes.
Hawa ni wapambe nuksi tu. Sema amina.
Yes.
Mimi na wewe tumependana wenyewe.
Amen.
Tulipotongozana kule kwenye ukuta hakuwepo.
Ndio.
Iweje leo tumpe nafasi?
Kabisa.
Ukishatengeneza yale mahusiano, anashangaa kesho ndo mmeshikana mnatembea wawili.
Hey. Yes.
Lakini akienda kusema na wewe ukapaniki pale pale, umejivurugia mwenyewe.
Kabisa kabisa.
Amina.
Kuna mtu amenielewa hapo?
Yes, amina. Ungepiga tena makofi ya nguvu kwa Mungu.
Yes, dawa ya kumshinda adui unayo wewe mwenyewe.
Ipo.
Nyamaza kimya.
Amina.
Anapokutupia yale mawe, kuna muda mwingine Mungu husubiri adui ajiinue. Sema amina.
Amina.
Maandiko yametoa formula mbili.
Yes.
Ajikwezae huwa anashushwa, na anayejishusha Mungu huwa anamuinua.
Kabisa. Amina.
Unanielewa vizuri?
Yes, amina.
Mwache adui yako ajiinue.
Oh yes.
Mwache adui yako ajikweze.
Oh yes.
Mwache adui yako ajifanye amekushinda.
Ndio.
Lakini pale anaposema huyu kwisha, kwisha, Mungu awe wapi afu wewe uishe?
Yes. Awe wapi?
Ni Mungu gani unayemwomba alafu uishe?
Yupi huyo?
Sema amina.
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 Maombi ni akiba, yanaweza sikusaidie leo, yakakusaidia kesho kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Wewe kama umeelewa ungepiga makofi kama umeelewa sema. Piga makofi, piga makofi. Yes.
Maandiko yanasema hivi, mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya wanadamu.
Ndio. Kabisa.
Mwanadamu anawaza mabaya, lakini Mungu kila siku anatuwazia mema.
Kabisa.
Kila siku Mungu anatuwazia mema.
Amen.
Sema amina.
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 Sema amina.
Amen.
Amina.
Kuna majaribu ya aina mbili, unisikilize tena afu nielekee na kuelekea. Sema amina.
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 Leo Mungu ameniambia niongee na Watanzania.
Yes.
Niongee?
Na Watanzania.
Tanzania.
Mguse jirani mwambie sikia hiyo.
Isikie hiyo.
Mwambie sikia hiyo.
Sikia hiyo
Sikia hiyo.
Ya moto moto.
ya moto moto.
Ya moto moto.
Mwambie ya moto moto.
Ya moto moto.
Ya moto moto.
Nisikilize. Kuna majaribu ya aina mbili.
Amen.
Jaribu la kwanza anayelileta ni Mungu.
Amina.
Sema amina.
Yes, amina.
Mungu akiona umebarikiwa, fedha ya kula unayo, fedha, biashara inaenda vizuri, watoto wanafaulu, ndoa inaenda vizuri, mambo yako unayoyapanga yanaenda vizuri, ukaanza kubweteka kuomba. Unanielewa?
Amina.
Ukaanza kubweteka kuomba, yaani ukaridhika yale maisha kwamba mimi kila kitu kinaenda, kama mume anarudi mapema, mume yupo, nikigeuka hivi ni hani, hani yupo hapa.
Kuomba. Yupo. Yupo.
Sema amina.
Amina.
Nikigeuka huku watoto wanafaulu vizuri shuleni.
Amina.
Nikigeuka huku biashara inaleta faida.
Yes.
Nikiangalia kwenye friji kila kitu kipo kizuri.
Amina.
Kwa hiyo unabweteka, kanisani nakuwa naenda Jumapili tu, nikae nimbebeze hani hani.
Then ani yupo naenda tu. Tayari. Wewe ungepiga makofi chapa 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 chapa. Yes.
Wakati unabweteka wewe, unabweteka, unaacha kuomba, unabweteka, Mungu anaruhusu ndoa itikisike pale.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Mungu anaruhusu ndoa itikisike pale.
Amina.
Wanakuja maadui wanavamia ndoa, wanaitikisa ndoa.
Amina.
Unaanza kulia, yaani mimi nilijua tu wanaume ndivyo walivyo. Sivyo, sio ndio ndivyo walivyo. Baada ya kutengeneza msingi imara, ulibweteka ukaanza kuenjoy hani hani.
Tayari.
Haya, shauri yako. Sema amina.
Amina.
Nisikilize mwanamama, maombi hufanywa wakati wa utulivu. Maombi huombwa wakati kuna amani, ili aje akusaidie kwenye vita.
Yes.
Maombi hufanyika wakati moyo una utulivu.
Ndio.
Mungu huwa ajibu manunguniko.
Kabisa.
Wakati mambo yamekufika hapa hautaomba. Kuna watu wanaingia kanisani wanalia, mtu anasema kweli huyu anabubujika na Roho Mtakatifu. Kumbe sio Roho Mtakatifu, ni matatizo yamejaa moyoni, anashindwa kuomba, analia.
Kabisa. Tayari.
Jirani anasema huyu amefunikwa na Roho Mtakatifu, kumbe ni manunguniko amemjaa.
Amina.
Jifunze kuomba, sema amina.
Amina.
Wakati ndoa imetulia ina amani, mwambie Mungu nakushukuru, umenipa mume bora, kuna amani hapa ndani.
Yes. Yes. Kabisa. Yes.
Endelea kuilinda hii amani, maana ndoa bila wewe Mungu ni bure.
Amina. Ndio. Amina.
Mimi kwa akili zangu siwezi kumlinda huyu jamaa.
Kabisa.
Mungu nakuachia wewe.
Yes.
Yale maombi yanazidi kujenga ukuta wa chuma,
Amina.
Amina.
adui hawezi kuvunja.
Amina.
Amina.
Kuna mtu amenielewa? Apige makofi.
Yes.
Biashara inaleta mafanikio. Nisikilize kwa makini sana. Ule muda biashara inaleta matokeo, ule muda biashara inaleta matokeo, wateja ni wengi, faida ipo.
Ndio.
Ule muda biashara inaleta matokeo, wateja ni wengi, faida ipo. Ndio mahali pa kuomba.
Yes.
Yesu wa Nazareti, na kushukuru biashara yangu inafanya vizuri, na kushukuru wateja wapo, na kushukuru faida naiona.
Yes.
Bwana Yesu, naomba nizalishie na biashara ya pili. Maombi yale yanaenda kuilinda biashara, sio mahali ndio pa kusema ehe, niko busy nitaenda kanisani Jumapili.
Yes.
Hapana. Kilichopatikana kwenye maombi kinalindwa kwa maombi.
Kabisa.
Muujiza aliyokupa Mungu kanisani inalindwa kwa wewe kuendelea kumtafuta Mungu.
Amen. Oh yes.
Baraka alizokuachilia Mungu zinalindwa kwa wewe kuendelea kunyenyekea magotini kwa Mungu.
Yes. Amina.
Kinachotuponza, Mungu akikupa baraka pale pale unaondoka. Ukienda kule baraka hazina ulinzi, utazifurahia miezi miwili mitatu, zinapukutika. Kumbe nini? Hazina ulinzi.
Amina.
Leo Mungu akupe neema, sema amina.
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 Mungu akupe nguvu ya kuzikamata zile baraka zako.
Yes.
Amina.
Usikimbilie kumjibu adui yako. Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa eh?
Yes.
Sema tena amina.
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 Usikimbilie kufungua kinywa na kumjibu adui. Akikusema vibaya, umeanza kunipanda kichwani eh? Haujui mimi kwetu Sumbawanga.
Eti.
Sasa unamtisha nani na Sumbawanga yenu?
Kabisa.
Sumbawanga na Yesu nani zaidi?
Yesu.
Tutakupiga mpaka ujisahau.
Amina. Ongeza tena makofi kwa Bwana.
Sema amina.
Amina.
Leo nimekuombea Mungu apate kukubariki hapa.
Yes. Amen.
Wakati Mungu anaenda kufungua mipaka ya watu wengine, aanze kufungua ya kwako kwanza kwa jina.
Yes. Amina.
Wakati Mungu anaenda kurejesha upendo kwenye ndoa za watu wengine, Mungu akurejeshee amani kwenye ndoa yako.
Yes. Amina. Napokea.
Wakati Mungu anaenda kuwapromoti watu kazini wapandishwe vyeo, na Mungu akukumbuke wewe uliyeko hapa kwa jina.
Yes, amina.
Amina.
Wewe ambaye hauna kazi, wakati Mungu anawapa wengine kazi, Mungu akukumbuke na wewe akupe kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu piga makofi mengi ya juu kabisa. Inua mikono yako juu, chapa makofi mengi kabisa. Sema tena amina.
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 Sema tena amina.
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 Hebu piga na makofi mengi tena.
Amina.
Piga na vigelegele vingi tena. Wewe unayetoka hapa, Mungu atanue mipaka yako.
Yes. Amina.
Mungu atanue mipaka yako.
Amina.
Ile mipaka ya kumiliki, mipaka ya kumiliki iende iwe juu kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Adui anaweza akakuwekea mipaka, biashara ya udada haitavuka mwaka mmoja, itakufa. Sema amina.
Amina.
Kila biashara anayoanzisha haitavuka hapa, itakufa. Adui anaweza kakuwekea mipaka kwamba kila fedha unayokamata hautafanyia jambo la maana, itapukutika.
Kabisa.
Jiulize, zile fedha ambazo zinapukutika ni nini kiko nyuma yake?
Nini?
Kumbuka, kila nyuma ya neno kuna roho.
Amina.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Yes, amina.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Yes, amina.
Amina.
Kila nyuma ya neno ambalo umetamkiwa, nyuma yake kuna roho.
Ndio. Yes.
Ukitamkiwa neno na mchawi kwamba tutaona kama utafanikiwa, nyuma kuna maroho ya uharibifu yanakuja kuharibu maisha yako.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Lakini nachojua, dunia hii iliumbwa kwa neno.
Yes. Ndio.
Yeyote aliyekutamkia kwamba tutaona, na mimi naligeuza lile neno aende aone yeye kwa jina.
Yes. Ay, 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 ay. Yes.
Aliyekutamkia magonjwa aende ayapate yeye kwa jina.
Yeyote. Wewe chapa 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 chapa.
Aliyeharibu biashara yako aende akaharibike yeye kwa jina.
Yeyote. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ninawaamsha malaika hapa waende wakaipiga mipaka ya adui yako.
Ndio. Yes.
Aliyekamata ndoa yako na ameifunga ndoa yako haina amani.
Ndio. Yes.
Leo ninaamuru ifunguke kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay.
Aliyekamata akili za watoto wako, wanaanza vizuri darasa la kwanza, la pili, la tatu, wanazimwa kama mshumaa.
Ndio. Ndio.
Leo aende akamatwe hapa hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nitakupaka mafuta hapa, sema amina. Ni mafuta ya sumaku. Utakapoenda adui aende ajitaje mwenyewe kwa jina la Yesu. Aliyekufanyia ubaya, aliyekufanyia ubaya aje atubu mwenyewe ndani ya wiki hii kwa jina la Yesu.
Yes.
Hii inaitwa by power by force.
By force.
Atake atakuja, asitake atakuja.
Kabisa.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Unapoenda kuikomboa mipaka yako, miongoni mwa watu wanaenda kukamata fedha nyingi ndani ya wiki hii.
Ay, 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 ay.
Na mimi nimekuombea, pokea kumiliki kwa jina la Yesu.
Yes.
Napokea, napokea, napokea.
Moja ya mpaka ambao adui anakutengenezea ni roho ya chuma ulete.
Amen.
Roho ya nini?
Chuma ulete.
Hebu mwambie jirani yako roho ya chuma ulete.
Roho ya chuma ulete.
Sema amina.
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 Chuma ulete ni kitu ambacho kimetawanyika, kiko sehemu mbalimbali. Adui anaweza akakuwekea magonjwa yakawa ndio chuma ulete wako pale. Sema amina.
Amina.
Kila ukipata fedha unaenda kujitibia. Kila ukipata fedha unaenda kujitibia. Sio chuma ulete hiyo.
Chuma ulete hiyo.
Adui anaweza akaweka chuma ulete kwenye kabiashara kako. Kila siku mtaji unakufa, unaongeza pale. Kuna biashara za watu hapa ambazo miezi miwili mitatu mtaji umekata, anachukua anaongeza tena. Badala biashara yake izalishe, inakufa. Leo haitakufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo haitakufa kwa jina la Yesu.
Amina.
Amina.
Leo haitakufa kwa jina la Yesu.
Amina.
Anayeandika kitabu cha Ayubu 14:7. Kitabu cha Ayubu 14:7, Kutoka 8:2, Kutoka 10:14, Kutoka 10 mstari wa 4, Samueli wa kwanza 7:11. Samueli wa kwanza 7 mstari wa 11 mpaka 13. Samueli wa kwanza 7 mstari wa 11 mpaka 13. Samueli wa kwanza 7:11 mpaka 13 inasema, nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatilia Wafilisti wakawapiga, sema wakawapiga, hata walipofika nchi ya Bethkari.
Wakawapiga.
Sema 12. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebetheli. Sema amena.
Amina.
Ndio Ebetheli, sijui Ebeneza, lakini nadhani ni Ebetheli. Ebetheli, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Sema Bwana ametusaidia.
Bwana ametusaidia.
Bwana ametusaidia.
Sema Bwana ametusaidia.
Bwana ametusaidia.
Bwana ametusaidia.
Sema Bwana ametusaidia.
Bwana ametusaidia.
Bwana ametusaidia.
Mstari wa 13.
Yes.
Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Waisraeli. Sema amina.
Amina.
Samueli alichukua jiwe akaliweka katikati ya Mispa na Sheni, akasema ili jiwe litaitwa Ebetheli. Sema amina.
Amen.
Ebetheli maana yake Bwana amenini? Ametusaidia. Lakini baada ya kuliweka lile jiwe, Wafilisti maadui zao hawakwenda kuingia tena Israeli.
Yes.
Maana yake lile jiwe lilikuwa ni sadaka ya kufunga mipaka kichawi.
Amina.
Amina.
Nani ananielewa? Piga makofi mengi.
Yes.
Sadaka huleta ulinzi. Sadaka humfanya Mungu akumbuke wewe ukiwa kwenye shida.
Amina.
Sema amina.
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 Wakati maadui anakuatamia namna hii, pale moyo unaposhindwa kuomba, kumbuka kuna wakati moyo unakuwa umejaa, unashindwa hata kuomba, maombi hayapo, uchungu umejaa.
Yes.
Lakini kama sadaka yako iko madhabahuni, Mungu anaikumbuka sadaka yako, anakuponya kwa jina la Yesu.
Amina.
Amina.
Nani amenielewa? Sema amina.
Yes, amina.
Amina.
Kuna watu wengi ambao walishinda vita kwa sababu ya sadaka zao kwa madhabahuni. Mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa pale pale.
Yes.
Hebu piga makofi mengi kabisa.
Chapa, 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 chapa.
Leo na mimi kupitia bahasha yako ambayo umechukua ya sadaka, sema amina. Kupitia bahasha yako uliyochukua sadaka, ninaenda kuweka jiwe la msingi pale. Sema amina.
Yes, amina.
Naenda kuweka jiwe la msingi pale.
Ndio.
Hakuna uchawi ambao utavuka kuingia ndani ya maisha yako.
Yes.
Amina.
Kupitia bahasha ulionayo, hakuna uchawi utakaovuka kuingia kwenye maisha yako. Na mimi nawatuma malaika sasa hivi waende kwenye nyumba yako, hakuna adui kuingia pale.
Yes.
Sema amina.
Yes, amina.
Amina.
Inuka mahali ulipo, inuka mahali ulipo, inuka mahali ulipo, inuka mahali ulipo, inuka mahali ulipo. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, funga macho. Kuna vitu vingi ambavyo vimeshindwa kufanyika kwenye maisha yako. Leo Yesu aende avifanye kwa jina la Yesu.
Amina.
Unatamani kufika kiwango fulani cha kimafanikio, lakini unashindwa kufika. Unatamani kufika viwango fulani, lakini hauwezi kufika pale. Inua tu mikono yako juu, funga macho yako. Sijui nani aliyekamata maisha yako.
Ndiyo Bwana, nimeanza kuona mipaka ya watu nafunguka. Yes. Yeah. Oh. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema. Inua tu mikono yako juu. Yesu ndo anayevunja mipaka ya kichawi. Yesu ndo anayeng'oa mipaka ya kichawi. Yes. Kila ukuta uliowekewa, inua mikono yako juu kabisa. Ninausemesha ule ukuta wa kichawi. Wewe ukuta ng'oka sasa hivi. Oh, kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa, umejawa na rehema tele. Inua mikono yako juu namna hii. Wewe pepo mchafu, inua tu mikono yako juu. Wewe pepo mchafu, uliyekalia maisha ya dada huyu.
Yes. Yes.
Wewe pepo mchafu, uliyefunga maisha ya kijana huyu, ondoka sasa hivi.
Yes. Ndio. Nyoka.
Waka moto, mwili mzima ni moto.
Moto.
Mwili mzima unakamata moto.
Moto.
Mwili mzima unakamata moto.
Yes.
Nimeanza kuona moto unatembea mahali hapa.
Unatembea.
Yeyote aliyefunga maisha yako, yeyote aliyefunga ndoa yako, yeyote aliyefunga biashara yako, waka moto.
Yes. Yeyote. Waka moto.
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 Waka moto. Waka moto. Ninaachilia moto mkali mahali hapa. Yes. Ulimwengu wa roho.
Yes.
Anga lote ni moto.
Ni moto.
Pumzi unaovuta ni moto. Pumzi unaovuta ni moto.
Yes. Ni moto.
Pumzi unaovuta ni moto.
Yes. Ni moto.
Waka moto.
Waka moto.
Waka moto.
Waka moto.
Waka moto.
Waka moto.
Wewe joka.
Yes.
Wewe joka.
Yes.
Uliyefunga maisha yake.
Yes.
Mwachie sasa hivi.
Mwachie.
Mwachie sasa hivi.
Mwachie.
Hadi kule nyuma, inua mikono yako juu.
Yes.
Nimeanza kuona kimbunga kinatokea hapa.
Kinatokea.
Ule ufalme wa giza unaondoka. Ule ufalme wa giza unayeyuka sasa hivi.
Yes.
Viumbe vibaya vinaanza kuondoka.
Yes.
Maroho machafu. Maroho machafu yanaondoka.
Yanaondoka.
Waka moto.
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 Kila uchawi, uliofunga maisha ya watu unaachia sasa hivi.
Yes. Yes.
Yes.
Sasa hivi.
Aliyefunga mipaka yako ya kimaendeleo.
Yes.
Aliyefunga mipaka yako ya kimaendeleo.
Yes.
Nimeanza kuona tetemeko natembea hapa.
Linatembea.
Tetemeko natembea hapa.
Linatembea.
Tetemeko natembea hapa.
Linatembea.
Zile madhabahu mbaya.
Yes.
Zile madhabahu mbaya.
Yes.
Zimeanza kuvunjika sasa hivi.
Yes.
Zinavunjika.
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 Madhabahu za kichawi.
Yes.
Zinavunjika sasa hivi.
Zinavunjika.
Haraka haraka peleka kule mbele, hakuna muda wa kuongea. Nimeanza kuziona madhabahu mbaya zinaondoka sasa hivi.
Yes.
Madhabahu, za mateso Madhabahu, za magonjwa Madhabahu, za magonjwa Mwachie mawe.
Yes. zinaondoka. Yes. zinaondoka. Yes. zinaondoka. Mwachie.
Mwachie mawe.
Mwachie.
Mwachie mawe.
Mwachie.
Mwachie mawe.
Mwachie.
Mwachie sasa hivi.
Mwachie.
Mwachie sasa hivi.
Mwachie.
Mwachie sasa hivi.
Mwachie.
Umemtesa na magonjwa.
Yes.
Umemtesa na magonjwa.
Yes.
Umemtesa na magonjwa.
Yes.
Waka moto.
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 Sasa hivi.
Yes.
Msaidie yule binti, msaidie yule binti. Msaidie yule binti, waka moto. Moto unatembea.
Unatembea.
Moto unatembea.
Unatembea.
Moto unatembea.
Unatembea.
Moto unatembea.
Unatembea.
Vilinge na mapepo vinaachia.
Yes.
Yeyote aliyefunga maisha yako anakuachia, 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 anakuachia.
Yes. Anakuachia. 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 Saidia, saidia, saidia.
Wewe saidia watu, usiwache waumie. Anakuachia, anakuachia. Waka moto uende, waka moto uende. Viumbe vya kichawi vinaondoka sasa hivi.
Yes. Yes.
Maroho machafu, maroho machafu yanaondoka. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Kila nguvu za giza, mila za kichawi zinabomoka na kuachia, zinaondoka. Weka mikono yako juu kabisa. Sijui nani aliyefunga maisha yako, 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 sijui nani aliyefunga maisha yako.
Yes. Yes.
Ninachojua sasa hivi anakuachia, sasa hivi anakuachia, sasa hivi anakuachia, sasa hivi anakuachia, sasa hivi anakuachia.
Ndio. Anaachia. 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 Anaachia.
Maroho mabaya yanaondoka.
Yes.
Wow.
Yes.
Inapokea moto, Kila madhabahu inavunjika, inavunjika, Roho za kichawi, roho za kichawi, roho za kichawi zinawaka moto, Roho za madeni zinaondoka moto, zinawaka moto, zinawaka moto, Pokea moto, Pokea moto, Pokea moto, Sasa hivi, Pokea moto, Sasa hivi, Pokea moto, Sasa hivi, Pokea moto, Sasa hivi, Nyie viumbe, Pokea moto, Pokea moto, Pokea moto, Pokea moto, Fire, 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 Roho za madeni, Roho za madeni, Mmepanga kumdhulumu, waka moto, Waka moto, Waka moto, Waka moto, Waka moto, Waka moto.
Inapokea moto. Yes. Inavunjika. Inavunjika. Yes. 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 Waka moto. Yes. Zinaondoka. Zinawaka moto. Waka moto. Yes. Pokea moto. Pokea moto. Yes. Pokea moto. Sasa hivi. Pokea moto. Sasa hivi. Pokea moto. Sasa hivi. Yes. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Fire. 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 Yes. Yes. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto.
Hautaki. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Sema. Wewe nani? Wewe nani? Leo nawaka. Waka moto, waka moto, waka moto. Hebu kanisa na mikono yako juu, sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Naona makaburi yanalipuka hapo.
Yanalipuka.
Weka tu mikono yako juu. Lile anga la mapepo, lile anga la majini inaondoka.
Yes. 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 Inaondoka. Yes.
Inaondoka.
Inaondoka.
Mkamate dada, mkamate mtoto wake, mkamate, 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 kamata, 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 kamata huyo, kamata, toa mtoto haraka haraka, toa mtoto, toa mtoto, fungua mtoto, funga mtoto, mwinue juu, mwinue juu. Wewe joka, wewe joka, mwinue juu. Wewe nyoka unafanya nini ndani? Waka moto, Waka moto, Waka moto, Pokea moto, Pokea moto, Pokea moto, Waka moto, Waka moto, Waka moto, Waka moto, Waka moto, Waka moto, Peleka kule nyuma, aendelee kufanyia maombi.
Waka moto. Waka moto. Washa. Yes. Yes. Pokea moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Waka moto.
Lipuka moto, Lipuka moto, Lipuka moto, Kila uchawi unalipuka moto, Waka moto, Mwachie, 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 Umepanga kumwangamiza, Mwachie, Maroho mabaya yanalipuka moto, Jina la Yesu.
Lipuka. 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 Fire. Yes. Waka moto. Yes. Mwachie. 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 Yes. Mwachie. Yes. Yanalipuka. Yes.
Ondoka ndani yake, Peleka kule nyuma, ondoka mbele yake.
Ondoka. Yes.
Ondoka ndani yake.
Yes.
Ondoka ndani yake.
Yes.
Ondoka ndani yake.
Yes.
Ondoka ndani yake.
Yes.
Ninakuamrisha, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake. Waka moto, Achia mume wake, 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 Fire, Lipuka moto.
Waka moto. Achia. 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 Fire. Fire.
Kule ulikomfunga anarudi kwa jina la Yesu.
Unayejibu,
Unayejibu maombi ni wewe Yesu.
Unayejibu,
Unayejibu maombi ni wewe Inua mikono yako juu.
Yesu. Unayejibu, maombi
Unayejibu mikono yako juu kabisa, ndio.
Yesu.
Unayejibu,
Unayejibu maombi ni wewe Yesu.
Tunapokuomba ni wewe unayejibu Bwana.
Unayejibu maombi ni wewe Yesu.
Unayejibu,
Unayejibu maombi ni wewe Yesu.
Tunapokuomba ni wewe unayejibu Bwana.
Unayejibu maombi ni wewe Yesu.
Unayejibu,
Unayejibu maombi ni wewe Yesu.
Unayejibu,
Unayejibu maombi ni wewe Yesu.
Inua mikono yako juu namna hii. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Kila shida niliyoingia nayo mahali hapa, power of victory, manake nguvu ya ushindi. Kila shida ninaiacha hapa, kila tatizo niliyoingia nalo nalivua, nalivua. Weka mkono wako juu, sema kila roho chafu iliyonifuatilia kwa miaka mingi ninaitawanya. Haianza kutawanya na naitawanya, tawanya, tawanya, tawanya. Mikono yako juu kama umeme, tawanya mikono yako kama umeme, tawanya kama umeme. Kila maroho machafu, maroho machafu, maroho machafu yanatawanywa, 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 tawanya, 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 roho za umaskini, roho za madeni, kila shida, kila taabu inapigwa kwa jina la Yesu. Endelea kutawanya yale maroho machafu, yale maroho machafu yanatawanywa hadi kule kijijini, iwe ni Mwanza, iwe ni Musoma, iwe ni Tabora, wanatawanywa. Yes, anza kurusha moto namna hii, rusha moto namna hii, rusha moto namna hii kwenye zile kambi za adui yako, kwenye zile kambi za adui yako, wanalipuka, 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 wanalipuka. Sasa hivi lipuka, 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 wale makaburi wanalipuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila silaha inawaka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, pande zote, washa, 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 washa. Roho za magonjwa zinaungua, roho za magonjwa zinaungua moto, washa moto, washa moto, washa moto, ndani ya familia, ndani ya familia, ndani ya familia, wanawaka moto, wanawaka moto, wanawaka moto. Inua mikono yako juu namna hii. Yesu, msaidie mama, msaidie mama. Nimeanza kuona makaburi yanalipuka moto. Wewe omba tu kwa imani, moto unalipuka, moto unalipuka. Nasafirisha moto, nasafirisha moto kwenye miamba, kwenye makaburi waliko kufunga, kule Iringa, hadi kule Iringa, waka moto, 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 lipuka, lipuka, lipuka. Yes, namna hiyo, zile kambi za adui zinavurugika, zinavurugika sasa hivi. Waka moto, waka moto kwa jina la Yesu. Yes. Inua mikono yako juu namna hii. Inua juu namna hii. Kuna viwango unatamani kufika vya kiuchumi, lakini umeshindwa kufika kwa muda mrefu. Kuna mahali unatamani kufika, lakini umeshindwa. Kila ukijaribu unaishia njiani. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ule ukuta wa nguvu za giza ninautikisa.
Nguvu za giza. Ninautikisa.
Sema zile madhabahu za kichawi nazitikisa.
Madhabahu za kichawi. Nazitikisa.
Upande wa mama, upande wa baba, Zile madhabahu, zile madhabahu nazitikisa, nazitikisa.
Upande wa mama. Upande wa baba. Madhabahu. Madhabahu.
Haya, anza kutikisa namna hii, anza kutikisa, weka mikono yako juu kama umeme, tikisa ile misingi ya madhabahu. Kwa kutikisa kwako kuna moto unapenya, kuna moto unapenya, kuna moto unapenya, kuna moto unapenya, kuna moto unapenya. Zile nguvu tikisa, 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 leo leo, tikisa, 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 makaburi, tikisa, makaburi, tikisa, makaburi, tikisa, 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 kila ngome ya kichawi, kila ngome ya kichawi, kila ngome ya kichawi inatikiswa, inatikiswa, na kutikisa kwa haraka, kwa spidi ya umeme, tikisa, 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 madhabahu
Zinatikiswa.
Tikisa, tikisa, namna hii, namna hii, tikisa, namna hii, namna hii, tikisa, tikisa, madhabahu, tikisa, madhabahu za magonjwa, madhabahu za laana, madhabahu za laana, madhabahu za umaskini, madhabahu za magonjwa, tikisa, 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 sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu namna hii. Inua mikono yako juu namna hii. Sema mipaka ya kiuchumi. Sema mipaka ya kiuchumi. Nataka kusikia tu akiongea, sema mipaka ya kiuchumi. Sio sauti, hadi kule nyuma, mipaka ya kiuchumi niliyowekewa kwenye maisha yangu, ile mipaka inayozuia baraka zangu, sasa hivi ninavuka kwa jina la Yesu.
Niliyowekewa kwenye maisha yangu, ile mipaka inayozuia baraka zangu, sasa hivi ninavuka Jina la Yesu.
Niangalie huko. Nataka kuomba, unaomba unatawanyika. Sema amina.
Amina.
Unasema ninavuka ile mipaka ambayo nimewekewa.
Kadri ambavyo unatembea unavuka ile mipaka ya kiuchumi. Sema amina.
Amina.
Unavuka ile mipaka, unavuka ile mipaka, unasema kumiliki vichache naondoka, naenda kumiliki vingi.
Yes.
Roho ya magonjwa inaniachia, naenda kupata uponyaji.
Yes.
Roho ya shida inaniachia, naenda kupata neema. Inua mikono yako juu, sema leo.
Leo.
Hiyo sio sauti. Sema leo. Ninatoka kwenye mipaka ya kichawi niliyojengewa kwa muda mrefu.
Ninatoka ya kichawi
Ninavuka. Anza kutembea, sema navuka, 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 navuka. Sema navuka, navuka, navuka. Kila mahali navuka. Sema navuka.
Ninavuka, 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 ninavuka.
Ndio, ninavuka kwenye mipaka ambayo nimewekewa. Ile mipaka ya giza.